Ya kutazama mchezo. Umeuonaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Mchezo mzuri na ni mchezo ambao big man wametusurprise kweli kweli. Unajua wakati nakuja uwanjani nilipoona kikosi cha Simba nikasema leo kazi wanayo. Lakini mwisho wa siku mpira unachezwa uwanjani wameonyesha kiwango kikubwa kuliko hata Dodoma Jiji. Dodoma Jiji Simba walikuwa wakifika kwenye lango lao, unajua wanaenda kuokota kwenye nyavu. Kwa hiyo nawapongeza, wametoka kwenye mashindano lakini wameondoka wakiwa wameonyesha umma kwamba hata na sisi tunaweza tukauma meno. Kwanza wamefunga goli la pengine inaweza likawa goli bora la mashindano ya CRDB Federation. One of the best goal, na sio goli ambalo utaliona ligi kuu ya NBC week out week in. Kwa hiyo nawapongeza, wamepambana kwa kiwango chao. Mungu akuwa upande wao. Simba wameenda hatua inayofuata, wao wamemaliza mwendo kwenye mashindano ya CRDB Federation.
Kabla hatujahama hapo hapo kwenye CRDB, Jumamosi utakuwa na Songea United. Kile ulichokiona leo kwenye ushindani wa mechi ya leo, unatarajia kukiona pia kwenye mechi ya Jumamosi dhidi ya Songea United?
Sasa Yanga na Simba ni vikosi viwili tofauti, two different squad. Kwa hiyo unachokiona kwenye mechi ya Simba, Yanga akija kucheza unaweza usiseme hata ni mashindano haya haya. Wanaweza wakaja wameuma meno kweli kweli, na Yanga ndio wataalamu kwenye haya mashindano. Misimu mitatu mfululizo Yanga ni bingwa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo jua kabisa anayekuja kucheza Jumamosi ni defending champion, ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo mechi ya bingwa mtetezi haiwezi kawa sawa na mechi ya watu wengine kwenye mashindano. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nyingine tofauti, haitakuwa mechi kama hii. Yanga wakiuma meno wakitaka matokeo wanayapata yoyote yale wanayoyataka bila hata kutumia hicho kikosi cha kwanza unachokijua wewe. Hey.
Simba anaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa kuzingatia mchezo wa siku ya leo, unamuona Simba akiwa na mechi ya ushindani zaidi kulingana na hichi ambacho amekionyesha leo?
Nadhani hizo ni kazi za scout kwenye timu yao na maanalyst ambao wamewalipa na wanawaajiri kwenye Simba. Mimi kwa upande wangu akishinda inshallah, wakifungwa hewala, lakini siwezi nikawaombea mema kabisa Simba kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu atafikia zile level ambazo nilishafikia. Kwa hiyo wao watajua wenyewe, kikubwa waende huko warudi waje wamalizie NBC, tumalizie NBC tuangalie nani mwenye alama nyingi, nani amekuwa bingwa.
Lakini anawakilisha nchi.
Kuwakilisha nchi sasa ni yeye, hata sisi kuna wakati wetu tuliwakilisha nchi. Kwa hiyo wao tunawatakia kila laheri, wakifungwa tutafurahi zaidi huko katika kuwakilisha nchi.
Sakata la dabi ya Kariakoo bado linaendelea na leo kulikuwa na mkutano mkubwa kabisa wa viongozi wa timu zetu mbili Simba na Yanga, lakini pia na viongozi wa Wizara ya Michezo. Tukianzia kwako binafsi, nini msimamo wako kuhusiana na kurudiwa kwa dabi ya Kariakoo, lakini pia wewe una ushauri gani tukiachana na majibu kutoka kwa viongozi?
Msimamo wetu wa Yanga ni ule ule, hatuchezi bila kuona matakwa yetu tuliyoyaandika kwenye taarifa kwa umma yakitekelezwa. Na watu wengi wanajua labda serikali walivyowaita Yanga na Simba na bodi ya ligi na TFF labda wanapanga tarehe ya kucheza, lakini kiuhalisia tuliokuwepo pale nje kwa Mkapa, serikali wamewaita hawa wadau wa mpira Simba, Yanga, bodi ya ligi na TFF kujua nini kilitokea. Kama wanaweza kuwashauri sawa, kama watashindwa watawaacha. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba serikali hawajaingilia kusema kwamba watacheza si tarehe ngapi au mechi itachezwa. Kwa hiyo kama Yanga kwa upande wetu matakwa yetu ambayo tumeyahitaji hayatatekelezwa, usitegemee kabisa kuwaona Yanga uwanjani. Kwa hiyo sisi msimamo wetu ni ule ule, hatuchezi bila kuona hayo matakwa yametekelezwa kivipi.
Matakwa gani mnahitaji kuyaona nyie kama wanayanga ili muhakikishe kwamba mtakubali tarehe ya kurudiwa kwa mechi ya dabi ya Kariakoo?
Bodi ya ligi kijiuzulu, hatutakuwa tu wachoyo tusipopeleka timu uwanjani. Karia akijivunja au akivunja watu wake wa chini, yani lazima mtu awajibishwe, ndipo sisi Yanga tuanze kufikiria kupeleka timu uwanjani. Kama hakuna aliyewajibishwa, Yanga tuko tayari kukatwa alama 15. Tuko tayari kukatwa alama 15. Wengine wameenda mbali zaidi, wako tayari hadi kushushwa daraja. Sasa wewe unadhani kwa mdomo tu au mtu fulani kuingilia kusema Yanga wakacheze tutaenda kucheza? Hiyo mechi ni ngumu kama matakwa tuliyoyaomba hayatatekelezwa. Kwa sababu mwisho wa siku Yanga tumeomba hayo matakwa, lakini bado msimamo ulikuwa pale pale, hatuchezi. Sasa hayo matakwa yakishachukuliwa maanani, tunaweza tukatumia hiyo busara kupeleka timu uwanjani. Lakini mbali na hapo,
Kulingana na hali ilivyo, mashabiki wa Yanga wanaonekana kuwa na presha kubwa sana juu ya hili swala.
na nimesikitishwa zaidi baada ya hicho kikao, wenye mamlaka, wizara, waziri Kabudi mwenyewe, watu wa mamlaka kuweka muda wao kuja kwenye kikao, lakini unfortunately watu wameendeleza upuuzi kwenye kikao. Nashindwa kuelewa ni aliingia kiongozi fulani wa timu ambayo ilikuwa inahusisha kikao, kaingia kwenye kikao, katoka, anasema kwamba wao waliitwa kujadili maendeleo ya soka Tanzania. Wao ni BMT, wao ni bodi ya ligi, wao ni TFF. Yani just assume. Ndio maana nawaambia watu kuna timu inaongozwa na kiongozi chizi chizi.
Hajui mpira. Na mashaka kama kwenye kile kikao hajaenda akiwa amepiga ulanzi, sijui. Kwa sababu hauwezi kuwa umeitwa kwenye kikao na dunia nzima na Tanzania nzima inafahamu kikao hichi ni cha kusuluhisha mechi ya tarehe 8. Wewe utoke kwenye kikao tuambie ulikuwa unajadili maendeleo ya soka. Wewe ni BMT? Wewe ni katibu mkuu BMT? Wewe ni nani? Nahisi kuna kiongozi wa hiyo timu alikuwa ametumia kilevi kabla ya ule mkutano. Hauwezi ukaingia kwenye ule mkutano afu ukatoka ukatuambia ilikuwa ni maendeleo ya soka Tanzania na sio kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo nahisi alikuwa ametumia ulazi.
Inaleta picha gani kuonyesha kwamba mashabiki wa Yanga wana presha kubwa zaidi ya mashabiki wa Simba kuhusiana na hili swala la dabi? Ni kama mashabiki wa Simba wamekaa kimya kwa kiasi fulani ukilinganisha mashabiki wa Yanga.
Sasa mashabiki wa Simba watapata wapi pressure wakati timu yao ilishabebwa na bodi ya ligi? Kwa sababu walikuwa wanafahamu kanuni, wasipopeleka timu uwanjani watakatwa alama, watapunguzwa alama 15 wakati wanautaka ubingwa. Kwa hiyo wao wameshaokoka. Hata sisi Yanga, scenario ambayo imewakuta Simba, ungetukuta sasa hizi tumekaa kimya, scenario haijawakuta wao. Sisi tumeazimia kutokucheza, wao wameazimia kwenye kucheza. Kwa hiyo hauwezi ukaona wakipinga. Kwa hiyo swala la sisi kupinga ni haki yetu na tutaendelea kupinga endapo tutaona tu measures zimetokea, changes zimetokea, hatutacheza.
Yeah. Wewe kama mdau wa soka, kuhakikisha kwamba ligi yetu ya NBC Premier League inapanda na sio kwamba inashuka, lakini pia inazidi kuwa bora kila kukicha, nini kifanyike na nini ushauri wako kwa mamlaka zinazohusika?
Ligi yetu haiwezi ikakua, haiwezi ikapanda kwenye hizo nafasi kama waliokuwa TFF sasa hizi wataendelea kuwepo, waliokuwa kwenye bodi ya ligi wataendelea kuwepo, viongozi wanaoongoza mpira wa Tanzania kama wataendelea kuwepo. Only option ya ligi yetu kwenda juu zaidi ni kuondoa viongozi washenzi washenzi kwenye mpira.
Hakuna namna wanapaswa kuangaliwa kwa mara ya pili.
Yaani hakuna namna, scenario zishatokea nyingi za wao kujirekebisha. Yaani hakuna namna. Mkitaka ligi irudi pale pale, ionekane imekuwa bora, tutafute TFF ambayo ni imara, ambayo inaweza ikatuletea chombo cha kuendesha ligi kama bodi ya ligi ambacho kitakuwa ni independent organ ya kujitegemea. Sio tunapata TFF ambayo inatuletea sijui Kidau yuko kwenye bodi ya ligi na TFF ana cheo, sijui nani yuko TFF na kwenye bodi ya ligi. Tuifanye bodi ya ligi kuwa independent organ, ifanye maamuzi. Tuifanye ile kamati ya saa 72 ya kuangalia matukio kwenye ligi iwe ya uwazi na isiyopangiwa, kwa sababu TFF bodi ya ligi wanatuambia mechi imegairishwa kwa sababu kamati ya masaa 72 imesema sijui kuna sababu za kiusalama na rushwa. Sio kazi ya kamati ya saa 72. Kazi ya kamati ya saa 72 ni kuangalia matukio yanayotokea. Umeona kwa mfano kwenye mechi ya leo, saa 72 unaweza kukaa kwenye mechi ya Simba na Bigman, kulikuwa kuna 1 2 3 kinyume na kanuni. Kulikuwa kuna 1 2 3 kilichohatarisha maisha ya mchezaji fulani. Hiyo ndo kazi ya kamati ya saa 72. Mwamuzi fulani alihusishwa na rushwa kwenye mechi fulani, lakini saa 72 kugairisha mechi sio jukumu lake mama, wala sio jukumu lake kikatiba, kikanuni linalomtaka. Kwa hiyo tunataka kamati ya saa 72 inayojielewa ambayo inaachwa ifanywe